Hayo yote ni ya ubiri, Bwana Yesu yu karibu.
Umenilinda nikiwa mdogo mpaka ukanipa hii watoto na ukanipa kazi na ukanipa hii kanisa na ukanipa hii shamba na ukanipa uhai na ukasema nitaongoza. Ukanitoa tu kwa tilapia kubwa kama omena, tamiaka juu nihubiri injili yako. Na kushukuru umenifikisha tarehe ya leo. Bila wewe singefika. Hakuna yule anaweza kubali mtu afike. Mwanadamu anakeuka na Yesu wewe ukeuki. Umenifikiza na pamoja na wale umekubali. Simamia nchi yetu ya Kenya, leta amani na ushindi, leta baraka Baba na kutuliza, tuliza nchi hii, ibariki sikizanisa wote, adui wote, kisirani, kifo Yesu toa. Kulinda nchi ya Kenya, patanisha makabila zote wasikizane kama mtoto wa kichwa moja, kama mtoto wa mama moja. Asante kunifikisha saa hii. Nipe mapato isiyopungua, imani isiyopungua, furaha isiyopungua, maombi isiyopungua. Nimulikie hata kile kimejificha Baba, unionyeshe. Kifo na makaburi funga. Moto Yesu zima. Mambo ya maji kumaliza watu Yesu funga. Utajua hakuna kile kitakushinda Yesu. Hakuna kile kinaweza kushinda. Wakati ya Farao ulitushindia, wakati ya Musa akitoa watoto Misri. Yesu tutoe Misri ya shetani. Shetani ashindwe. Kifo ya maji ishindwe. Kifo ya moto ishindwe. Kifo ya kuhani ishindwe. Shetani hama. Tusaidie Baba, utufiche kwa hema lako tukutukuze. Patie masaa ya kukusifu, masaa ya maombolezo toa. Masaa isiyo na mwelekeo toa. Watoto mingi sio punguani toa. Shetani shindwa. Kifo shindwa. Shetani Yesu funga. Kifo Yesu funga. Baba, simamia sisi wote mpaka Yerusalemu. Watu wetu wameangamia na wacha tujui ni nani, wewe unajua. Tusaidie kwa yote inatokea na ile itatokea. Ile itatokea shetani Yesu zima. Mambo haya majaribu ya shetani Yesu choma. Bendera ya shetani Yesu ng'oa. Tusaidie, naomba nikiamini kwa jina la mkombozi wetu Kristo Mnazareti.
Kwa imani nitasoma kitabu cha Zaburi 122 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyojengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli. Walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru Mungu mami ametulinda tumefika siku ya leo. Mimi ni mtoto wa mami, kwanza nashukuru Mungu wa mami. Mami alinitoa kwa ujambazi, nilikuwa jambazi, nilikuwa naosha bunduki ambayo ilikuwa ni AK47. Mami akanichukua, akanirekebisha, akanisomesha na pia akaweza kunipeleka kazi. Amenisomesha digrii 2, diploma 2. Mimi ni Mkamba kutoka Machakos. Nashukuru.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naendelea kwa kushukuru kwa Mungu kutulinda tumefika hadi Jumapili. Mimi ni mtoto wa mami Malama kutoka Butere, bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe tena. Mtoto wa Mjaluo kutoka Siaya na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mturkana kutoka Marsabit. Mami amenisomesha, sasa niko grade ya 9.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka Nyeri na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka Kakamega upande wa Koromani na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe kwa watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami kutoka Kashiri. Bwana asifiwe. Mimi natoka Kakamega na mimi ni Mluya. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa kutoka Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Maragoli kutoka Kenya bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni Maragoli kutoka Sabatina naendelea na masomo.
Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Murang'a naendelea na masomo. Second Basi J C Olisa Batu Eva Lili C E Sinto Pelis Nati A Leta Nola. Amen. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Suri Uganda. Bado niko digrii moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni Mjaluo natoka Kisumu Dar. Mami alinisomesha. Mami, mimi mtoto wa Mombasa na bado naendelea na masomo.
Nilifurahi kuwaona last week sikuwa, lakini nashukuru Mungu alinifikisha mahali nilikuwa na nimerudi salama, kwa nimeenda kazi kidogo. Nashukuru kwa kufika salama.
Mjini ili nipate kuokoka.
Aliniombea mama yangu akapata watoto, alikuwa tasa, akanipeleka shule nikamaliza na degree 2 na pia akanipeleka kazi. Namshukuru sana.
Bwana asifiwe watu wa mami. Asifiwe tena. Nashukuru maombi ya mami amenisaidia. Mami ametusomesha, niko na diploma mbili, degree mbili. Maragoli kutoka Nigeria.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mi nashukuru Mungu wa mami na maombi ya mami kwenye imetufikisha. Amenisomesha mpaka kazi nafanya ni kwa ajili ya Mungu wa mami na maombi yake. Niko na digrii mbili, diploma mbili, nilikuwa mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami, Mjaluo kutoka Migori, niko na degree moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami kunisomesha. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na digrii moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami ametulinda hii wiki, kama si Yesu tungekuwa hapa. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira, mami amenisomesha, amenilea na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kenya bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Mombasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kiambu, niko na degree tano degree. Mimi mtoto wa mami kutoka Kisumu naendelea bado na masomo. Mtoto wa mami. Bwana mtoto wa mami.
Jasiri kama vile shinda Goliathi, jitu kubwa lenye nguvu. Ongoze kama Musa vile aliongoza Wanaisraeli kutoka Misri hadi nchi hii hapa. Asanteni, asanteni. Imara, simama imara, usiwe kama popo, usiwe kama popo, usiwe.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Asifiwe tena. Yangu ni shukurani. Jumapili iliyopita hatukuwa na nyinyi pamoja. Nilikuwa nimeenda safari kidogo ya matanga. Nilikuwa nimepoteza kazi ni upande wa ujomba. So Mungu wa mami alinitembeza vizuri. Nikafika, tukamaliza vizuri na pia amenirudisha salama. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Maadui wa mami wapate kushindwa. Kisirani kwa kanisa ipate kushindwa. Kisirani kwa washiriki ipate kushindwa. Kifo kwa David toa. Kifo kwa Mose toa. Mimi nimesimama hapa kwa shukurani, kwa imani na mapenzi juu ya maombi ya mami. Bwana asifiwe. Shukurani ya kwanza narudisha shukurani kwa headquarter, washiriki wote, wa mama, wa baba, vijana, wasichana, sisi wote kwa jumla. Bwana asifiwe. Ile kazi, ile shughuli ambayo tulikuwa nayo through maombi ya mtume iliniongoza katika ile safari, shughuli ya matanga ile tulikuwa nayo nyumbani mara pili. Si mnajua Mungu aliniongoza hiyo matanga yote nilihudhuria, tulisaidiana pamoja na washiriki mabranje zote wale walikuweko na wakashukuru. Bwana asifiwe. Ile kazi mlifanya hapa headquarter, ile ni shukurani kubwa, maana yake yale tulitimisha ndio inastahili na ndio inatakana. Bwana asifiwe. Maadui wa mami wapate kushindwa. Mimi ninashukuru kwa washiriki wote, zile mabranji ambaye tulikuwa nao kuanzia kwa matanga ya mama wa kwanza Nyalala, matanga ya pili ya mama Supa, yote nilihudhuria na yote vile tulianza chini mpaka juu na tukamaliza kwa imani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa maombi. Bwana asifiwe. Kazi mlifanya ilikuwa mzuri. Ile pesa ambayo mlitoa ilisaidia upande yote, na wakaridhika na wakasema tuzidi kukaa hivyo wakati wowote, wakati wa shida tushikane pamoja, tuzidi kuombeana kwa imani hiyo yote. Tumemaliza hivyo, lakini nimerudi nikiwa salama. Maadui wa mami washindwe.
Asifiwe watoto wa mami. Mimi narudishia Mungu wa mami shukurani, amenitembesha nikaenda kwa mazishi ya Nyapara, Mungu akafungua njia nikarudi nikiwa hai. Na washiriki wa branch venye mliwasaidia, Mungu aongeze pesa zingine mpate kusaidia wengine.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu shukurani. Nilienda nyumbani kwa matanga yule mimi naita mama yangu, nilienda vizuri tena nimerudi vizuri. Nasema ni asante Mungu atubariki.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe tena. Shukrani ya Mungu wa mami. Sikia leo nimeweza kusimama hapa. Huko nyumbani tulikuwa na kesi mbaya sana, mfanyikazi wa baba alifarikia kwa nyumba, lakini kwa uwezo wa Mungu wa mami na maombi yake, walikuwa naambia baba asimamie mazishi yote, lakini hatujui watu walitokea tu wapi, wakasema watasimamia, wakasimamia mpaka postmortem. Lakini kwa mapenzi ya Mungu wa mami, kila mtu ako salama nyumbani na baba amefurahi sana. Asanteni.
Nashukuru Mungu wa mami. Wiki jana mi nilikuwa kwa Nissan, ni matatu kubwa ikatoka nyuma ikagonga, lakini kwa hiyo yote tulitoka tukiwa hai, na mi nashukuru kwa sababu Mungu amependa nimefika hapa nikiwa hai. Ni hayo tu watoto wa mami. Amen.
Watoto wa mami, nashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alituletea mami kutuendeshea mambo yote ikiwa sawa. Msione kama mami alikufa, mami hajakufa, mami ako hai. Nashukuru sana juu mtoto wangu aliaga, msichana wangu akaniwachia watoto kwa nyumba.
Na ndio sikuwa nikikuja kanisani, hata alikuwa mgonjwa sana. Na ninashukuru kwa maombi ya mami, najua tu ni maombi ya mami iliniongoza. Asanteni watoto wa mami, na Mungu awabariki na muendelee. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Narudisha shukurani. Hapa hii kiwanja tuko na mami mkituona hivi. Wiki mimi nawatia wiki 3, lakini mimi hiyo ndio kuja kwangu, lakini nilienda nyumbani matanga, nilikuja nikakimbia hapa. Hayo tu ndio niko nayo watoto wa mami.
Asifiwe sana watoto wa mami. Asifiwe tena. Haya ni wakati wenu wa kutoa shukurani.
Bwana Yesu. Mimi namshukuru Mungu kunilinda kuanzia wiki yenye imepita. Umenishika mkono nililia hapa. Asante sana kwa kazi yenye mlinitendea nyumbani. Nilipata nguvu nikajua maneno yamejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kufa, mami bado ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Kawangware. Asante sana kunishika mkono. Ubarikiwe. Bwana asifiwe tena. Kunitendea mazishi ya mama yangu. Bwana asifiwe. Fungua manguo, Bwana asifiwe. Nichekelewa lakini tulikuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Asifiwe. Bwana mami. Mimi nashukuru. Nilifurahi. Asante. Mbarikiwe.
Mama wa Bunyore branches zote ilinisaidia na Maraku nayo ikawa namba 1. Si mavazi, si kila kitu asupa aling'ara. Watoto wa mami wa Nairobi mubarikiwe sana. Msikose sister. Ni hayo tu, mbarikiwe. Mimi naitwa Ruth Obulu Supa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami pia nichukue fursa hii kuwashukuru kanisa la Jerusalem kwa sababu ya kusimama na nyanya yangu Supa. Ni kweli walifanya mzigo ambao tulikuwa nao ukawa rahisi na wakatusaidia kabisa. Watu walianza kulala nyumbani on Thursday na mwili unatoka on Thursday. Ni wapi watu wanalala hivyo kwa wenyewe? So nashukuru sana kwa hiyo upendo ambao mko nayo. Mungu wa amani awabariki. Mtoto wa Ruthi tena anakuja mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shukuru Bwana, nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wenu. Mlitushika mkono wakati tulikuwa na hitaji. Kwa majina naitwa Rafael Etilaba, nashukuru Bwana.
Asifiwe Yesu. Namshukuru Bwana sana. Naitwa Mulinge Presto. Turudi tusema asante sana ya kwamba jinsi vile mlijitolea kwa mifuko zenu katika hali zote na zenu. Bwana Mungu mkuu pia apate kutia nguvu sana katika kazi zenu, na Bwana hatawaacha kwa sababu pia nanyi mlisimama katika pengo kubwa sana. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu bariki shukrani kwa kukaa na sisi na Bwana abariki. Kwa majina ni Sunday Moja.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Matanga Jerusalem Sawa. Matanga Jerusalem sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru watoto wa mami wote kwa mabranches wale tulikuwa nao pamoja kwa matanga ya Supa. Kwa wale walikuja pale mapema on Monday, mkafanya kazi, Mungu awainue na wabariki. Na watoto wetu wa Nairobi naye Mungu awabariki sana. Unajua sisi watoto wa mami wa Bunyore, kama mami bado asema, mami alikuwa anatuleteanga mwili mpaka penye tumekaa, na sisi yetu ilikuwa kushangilia na vigelegele, ndio ilikuwanga kazi yetu. Na watoto wa mami wa Nairobi walitufanyia kazi iliyo ya hali ya juu, wakatubebea Supa kutoka moja na wakatuletea mlangoni. Watoto wa mami, Mungu awabariki.
Yerusalemu walijitolea, walitusaidia, walikuja wakatushika mkono mahali tulikuwa tunaumia, walitusaidia. Langu ni kuwashukuru, waliingia hata jikoni wakapika, walikula, tulikula tukashiba. Asante sana, mbarikiwe kwa wakati ambao mlio tusaidia wakati wa msiba. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu wa mami shukrani maana amefikisha siku ya leo. Nashukuru kwa kazi njema ambayo mlifanya kwa mama Suba. Mbarikiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Muendelee kushikana mkono hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naye tu mbarikiwe.
Watoto wa Nairobi, asante, asante, asante kwa ile kazi yote ambayo mmefanya hapa. Tumeinua, tuko na furaha, wamesema hatimaye bado ako kwa kazi ile ambao mlifanyia, na sisi tunasema asante, asante, asante.
Okay, tunarudishia Mungu wa mami shukurani. Asanteni kwa kazi kubwa mlifanya bila hata sisi kuwa hapo. Tunashukuru mlifanya kazi nzuri, mlituwakilisha. Kwa hivyo tunashukuru kwa kazi nzuri mlifanya. Mungu awabariki na Mungu wa mami atubariki sisi wote. Ametulinda wote, tumekutana siku ya leo, turudishie Mungu shukurani. Hata mimi walikuwa wamenipigia simu wakashukuru vile mliwasaidia, wakasema wameshukuru, na mimi nawaomba tuwe na huo huo moyo, tuzidi na kusaidiana vile mami alituacha. Kama sio wewe na mimi tunaweza kweli? Lakini mnasikiaje? Si mnasikia furaha wakisema walifurahi? Kwa hivyo tumrudishie Mungu wa mami shukurani, tukae na huo upendo, tupendane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo tunakuletea kitabu cha Zaburi kilichoandikwa na Daudi. Tutawasomea leo Zaburi 37 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Zaburi mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kitabu cha Zaburi kinatuambia tusikashirike kwa sababu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe tena. Lazima tuelewe kitabu kinatueleza nini. Tunaposoma hiki kitabu kilichoandikwa na Daudi, tuwe sisi watu wema, na tunatakana sasa tujue hiyo imetueleza vile kitabu kimesema, sisi tusiwe watu wagani, tusishirikiane na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno ile hiyo vasi vile imesungumuza kwa juu ya watu watenda mabaya. Sisi wa Kristo tuangalie sana, na sisi sio wakosaji na wametukosea. Njia moja nitasema tu vitu viwili kwa vile tunavyotendewa mabaya. Kwa mfano, unaweza kuwa na mali yako, ama unaweza kuwa na vitu vyombo vyako vya nyumba, na kunao watu wanaopulania hiyo nyumba yako kuja kukuibia vitu vyako kwa nyumba. Unapotoka kidogo, unakuja unarudi, unakuta nyumba yako imefagiliwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona kitabu kinatuambia tusiwachukulie kuwa wabaya, kwa sababu sisi lazima tuangalie yale mambo yanayotendeka. Lazima tujipatie moyo, tusije tukachukua hatua kwa mambo kama hayo. Kitu ya pili tena, wanaposikia wanaposema, unaona kama mambo ya kuibia hiyo, usije ukakashirika ukasema
Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mtumainie Bwana ukatende mema.
asante. Hapo Bwana, hii kitabu bado kinaendelea kutueleza. Unaona hayo matendo wanaotenda, tusije tukaangalia kama ni matendo inayotendwa kwa njia ya ukweli. Unajua hata hiyo mali yako waliochukua kutoka kwako, hiyo mali unaweza kurejeshewa. Hiyo mali Uliochukuliwa kutoka kwako, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Unajua Mungu huwa anatazama ni kama wewe ni mvumilivu katika neno la Bwana.
Tumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno limeandikwa hapo, wanasema tumtumainie Bwana tutende mema. Mtumainia Bwana ni kuchukua roho yako yote ukampatie Bwana, kuchukua kazi zako zote ukampatie Bwana, kuchukua watoto wako wote umpatie Bwana, na uchukue pia kile chochote uliyoko nacho ukampatie Bwana. Utapompatia Bwana kwenye mkononi mwako, we mwenyewe utakuwa na baki ukingojea Bwana akutendee chochote kile unachotaka, na Bwana atakubariki na atakuongezea zile mali uliyoko nazo. Kitabu kinasema lazima tumtumainie Bwana.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumainie, naye atafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani imelenga kwa watu wawili, kunao watenda mabaya na kunao watenda mazuri. Sasa wale matenda mabaya, kitabu kimewalinganisha na nini? Kimewalinganisha na kuwa na nyasi ile inanyauka, na wale na nyasi ile inayonyauka, na wakalinganisha tena na nini? Wakalinganisha na miche zile unazopanda. Nyasi ile iliyonyauka inamaanisha kwamba ile mali watu wanapata hapa duniani, hii mali ni ya muda tu. Sisi wa Kristo tusije tukategemea mali ya hapa duniani tukiwa tunatarajia, na hazina yetu ni uzima wa milele. Ndipo sasa tukitapotoka hapa duniani tukienda mbinguni tutapata uzima wa milele.
Bila wewe hatuwezi lolote. Ukiwa na wewe tunaweza. Haleluya Baba, haleluya Jesus, haleluya Yesu. Nasimama mbele yako kuwaweka mkononi mwako tena. Wewe ndiye ulisema nitakuwa na kikundi hiki Musa alikuwa nayo. Ukasema nitakuwa Musa mwanamke. Mtakatifu wa Israeli kiko kwao toa.
Na Bwana Kristo.